لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل
La
Lahu
شيء
lau
wa ashhadu
قدير.
ashhadu anna Muhammad Muhammadan
anna Muhammad Muhammadan Muhammad
Muhammadan
Muhammad Muhammad,
Muhammad Muhammad
sema Muhammad Rasulu Lahi.
Muhammad Rasulu Lai.
Sema nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi,
Nimekubali kwa moyo, kukiri kwa mwili, kwa ulimi,
kwa ulimi bila ya kulazimishwa,
bila ya
bila ya kulazimishwa.
bila ya kulazimisha,
Hasan kaka, bila ya kulazimishwa,
bila ya kulazimisha,
ya kulazimishwa, kulazimishwa na mtu yeyote, ya kwamba Mwenyezi Mungu hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi
ya kulazimisha, kulazimisha na mtu yoyote kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja, nimekubali kwa moyo nimekuwa kwa mwili kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Kristo mtume
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Basi Waislamu, takbir, takbir! Basi ushakuwa Muislamu. Kaa chini, bado hujamaliza. Hujamaliza. Mpatie microphone. Ungependa jina gani rafiki yangu?
George.
George.
Eh, eh,
George ni jina yako ya Kiislamu, ungependa gani? Uko na marafiki Waislamu eh? Ungependa jina gani ya Kiislamu
Jamani.
eh? Ahmed.
Eh, eh,
Ahmed. Ahmed.
eh.
Haya basi, Ahmed, karibu katika Uislamu. Waambie Wakristo bye bye.
Bye bye.
Sema Abu Jahal kwa heri. Chukua kiti kuja upande huu. Haya, peana microphone kule, kiti peleka huko, mwachie huyo Abu Jahal. Wewe ushasilimu. Haya, kuja upande huu wewe. Haya, peana microphone kule. Haya, Abu Jahal lazima ongee, si ni jahil. Haya, kuja upande huu Ahmed. Kaa hapa. Kaa hapa sasa. Karibia hapa sasa. Mashaallah. Hey. Abu Jahal hatajui nini imeendelea, ashaanza kununa. Haya, mpatie huyu mwingine next. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Daudi.
Dini yako?
Mimi ni mfuasi wa Biblia Masihi.
Mkristo eh?
Ukitaka kusema hivyo ni sawa.
Haya, Mkristo, swali yako. Zamani ulikuwa unakataa kuitwa Mkristo.
Masihi Mkristo, hiyo ni lugha tu.
Lugha tu.
Lakini sasa swali yangu ndio hii.
Swali yako uliza.
Tusomee Qurani 5 90 na 47:15.
Ehe, mpe akusomee. Na mpe akusomee. Msomee 5:90 na 47:12.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamare
Inasemaje? Naam. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari, ehe, ehe,
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishare ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
ehe, ehe, ehe. Haya, naam. Somea sura ya pili pia.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha, isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali iliyosafishwa.
Ehe, naam, ehe, naam, ehe, naam, Kabisa.
Tena humo watapata matunda ya kila namna.
Haya, mpatie.
Shukran msomaji. Tumesomewa aya mbili hapa.
Naam,
Aya ya kwanza ikasema kamare na ulevi ni kazi ya shetani na ni uchafu.
kabisa.
Aya ya pili ikasema mfano wa Pepo walioahidiwa
Naam, Naam.
imo mito ya ulevi. Sasa swali hii, kwani Allah ndiyo shetani? Kwa sababu tunasikia katika pepo yake kuna ulevi.
Haya.
Ama mbona achukue, ama kama si yeye shetani, mbona achukue kazi za shetani ambazo ni uchafu kwa mujibu wa Qur'an aweke kwa pepo?
Haya. Haya, subiri sasa. Haya, subiri kidogo.
Haya.
Kwanza tulichokatazwa hapa ni pombe na ulevi, ndio tumekatazwa hapa. Mbinguni hatujafika. Sheria zinazokuwa applicable hapa ni tofauti na sheria za kule, ni sehemu mbili tofauti. Hapa hatujakatazwa, hapa tumekatazwa, lakini kule peponi Mwenyezi Mungu ametuandalia yake.
Hapa amekatazwa.
Hapa inatengenezwa na binadamu, ile imeandaliwa na Mwenyezi Mungu. Hii hapa imetengenezwa na Njeri na Wanjiku hapa, lakini kule aliyeitengeneza ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndio ametuumba, anajua ni gani inatufaa ni gani haitufai. Akatukataza ya hapa iliyotengenezwa na Mkristo, akaturuhusu ya peponi kule tukifa tuingie. Lakini wewe hapa sasa, kwa sababu wewe hapa duniani wewe si Muislamu, kunywa hii ya Njeri, lakini ukienda janna ya Allah hupati. Mpe.
Subiri.
Mpe, bado sijamaliza. Mpe nitoe ushahidi. Mpe, Bado sijamaliza.
Kupata. Shahidi.
Peana, sitaki ubishi.
Shahidi baadaye.
Bado peana kwanza, sijamaliza. 5:90 Qurani. Hapo tushakatazwa ya Njeri na Jen na kina Joseph walioitengeneza. Ukiangalia duka zote za pombe za Wakristo, huwezi kupata ulevi, duka ya ulevi ya Muislamu huwezi. Popote enda utakuta Joseph Wine and Spirit, utakuta Wanjiku Wine and Spirit. Huwezi pata ati Imam Yahya Wine and Spirit. Unaweza pata? Hakuna. Utapata wapi? Hapa tumekatazwa kwa sababu imetengenezwa na Wakristo. Hiyo ni business ya Wakristo na wale waliokufuru, lakini ya kule peponi Allah ametuandalia yake nzuri, si kama hii tena. Ile haibadilishi akili, hii unaanguka anguka. Soma hiyo. Hiyo unakunywa unaanguka anguka, kila kitu bahali yake, unajikojolea. Hiyo hapa ni mkojo ya punda, hatutaki. Tunasubiri ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametengeneza. Ile ya peponi haijatengenezwa na binadamu wewe, tofauti kabisa na hii ya hapa. Soma sasa.
Enyi mlioamini, bila shaka, ulevi na kamare,
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari. Subiri, haikusema pombe wewe. Wewe anaitwa na Daudi, haikusema pombe, imesema ulevi. The word ulevi si lazima iwe pombe, hata bangi ni ulevi, hata miraa ni ulevi. Kwa hivyo usichukue haya ukafix pombe peke yake hapo. Ulevi generally imekatazwa, lakini ile tumeruhusiwa kule peponi si ulevi. Sio ulevi wewe. Soma, endelea na haya.
Na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli,
Na kutazamia mishale ya kupigia ramli, na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Hapa duniani tumekatazwa, lakini kule peponi Allah ametuandalia ya kwake aliyoitengeneza mwenyewe tofauti na hii. Sasa naenda, je, Yesu atakunywa hii ama hiyo ya baadaye? 26:24 kitabu cha Mathayo. Soma hiyo 26:24 Mathayo. Soma hiyo.
Inasema 26:28. Kitabu ni cha Mathayo. Kwa maana hii, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Kitabu gani unasoma?
Mathayo.
Enda 29.
Lakini niwaambieni,
Anasema lakini nawaambieni,
sitakunywa kabisa,
sitakunywa kabisa tangu sasa niko duniani, uzao huu wa mzabibu, yani ulevi, pombe, hata itakapofika hiyo siku ya mwisho ya akhira,
tangu sasa, uzao huu wa mzabibu, hata siku ile, nitakapokunywa mpya,
mpya. Hii ni tofauti na ile mpya.
Nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Tulia.
Hivyo huko mbinguni kuna ile imeandaliwa ambayo tutakunywa. Mpe hii iliyoandaliwa mbinguni ambaye wewe usirukeruke, hii iliyoandaliwa mbinguni ambaye Yesu na wafuasi Daudi, nisikize, nimesoma andiko hii ambayo imeandaliwa kule mbinguni inaitwaje?
Haya. Nimekusikiza. Hapo haijasema ni ulevi ama ni pombe.
Imesemaje?
Mzao wa mzabibu.
Ni nini mzao mzabibu?
Mzao wa mzabibu ni grape juice. Simple as that.
Mpe tuulize, peana tuulize, Mwanzo 9:20. Mzao mzabibu mpe.
Kidogo kidogo
Wewe sio kidogo, peana, usikatae na mic ice cream.
subiri.
Peana huko kwanza.
Mzabibu ni grapes.
Hayo ni grapes, mpe.
Sawa. Grapes ni nini?
Mzao mzabibu ni pombe.
Zinatoa juice.
Angalia Daudi hatushindani, peana mic isomwe.
Pombe.
Mimi nakataa na mic. Mzao mzabibu ni nini? 9:20 Mwanzo.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Ehe. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu,
akapanda mizabibu, akanywa divai,
akanywa divai iliyotokana na mzao wa mzabibu.
akalewa.
Unaona sasa kwa simu, mpe next. Peana. Uko busy, tulia. Rafiki yangu, habari yako?
Kofiti magari.
Unaitwa nani?
Wewe unanijua magari.
Hakuna watu hawakujui.
Ah, shauri yao. Anaitwa Evans.
Haki yangu hawa watu.
Kama nitumii kitu bana, haina maana.
Wenyewe wanakula nyama ya nguruwe, anakula nyama ya punda, kila kitu.
Wewe ndio uko na utambi bana.
Nasema hivi, unakunywa pombe, unavuta bangi.
Usijaibishe bana. Eh. Aha.
Unajua katika Uislamu imekatazwa hizo vitu, lakini nyinyi kule halali kila kitu.
Sawa sawa. Nani amesema hiyo?
Si mnakula kila kitu?
Kukula kila kitu. Ushaona mtu anakula mtu?
Hata punda mnakula.
Ushaisikia mtu anakula mtu?
Nyinyi mnakulaga.
Hmm? Mnakula?
Nyinyi mnakula.
Acha nikuache bana.
Nyinyi mnakula.
Oh, koka usiongee.
Wewe ushaifika Kongo?
Eh? Ah, zi.
Kongo sheikh. Kuna Wakristo wanakula watu.
Tutafika huko utawauliza.
Haya, una swali gani?
Na ukifika wapige picha uniletee bana.
Hata Biblia imesema ule.
Sawa, haina shida. Iko sawa.
Nikutolea andiko inasema ukule watu.
Ah, zi sitaki.
Oh, sasa
Kama unasoma Biblia iko sawa, utaokoka tu.
inasema hivyo.
Sawa?
Ah, swali yako.
Amen. So leo nadai tureason. Kwa sawa?
Swali sio reason, reason nyumbani.
Si ndio? Si Biblia inasema come let's reason together.
Haya, sawa.
Swali lazima ureason.
Haya, uliza swali.
Yasoma nini? Haya. Kwa Quran inasema Sabbath ili sijui ni, but I think inakwanga chapter 7, Quran 7 ama Quran 5 something.
Iko sawa, endelea. Sabbath, ehe.
Si ndio? Inasema Sabato ilipewa Wayahudi.
Naam. Wayahudi kabisa.
Sawa? Naweza somewa hiyo andiko inakwanga, nataka isome kindly.
Iko swali yako sasa. Haya, mpe 163.
7 1. Sawa. Some na shehe.
Haya.
Nasikia mnaitanga shehe.
Haya. Shekhe.
Yeah.
Hata Biblia imetaja shekhe.
Haina shida.
Sasa hamfuati Biblia yenu, shida ndio hiyo. Shida Biblia ikitaja shekhe, ngoja, ikitaja shekhe inasema Yesu alikuwa shekhe, hamtaki kufuata.
Tunafuata Yesu bwana. Eh?
Inasema Yesu Musa alikuwa shekhe, hamtaki kufuata.
Eh?
Inasema uvae kanzu, hutaki, unavaa suti kama wabunge.
Eh? Sawa.
Tukupeleke wapi?
Kuna wabunge Waislamu.
Mpe asome andiko. Hampe asome.
Sawa.
Kanisani mnapiga suti na tai, nyumba ya Mungu. Wala mvae kanzu na kofia, mnapiga suti. Kwani unaenda parliament ama unaenda nyumba ya Mungu? Soma andiko.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ehe. Naam.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ehe. Naam. Waliambiwa siku ya Sabt wasifanye kazi. Endelea.
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Naam. Haya, mpatie. Haya, soma sharhi.
Ni sherhe, si shekhe.
Soma sharhi ya Sheikh.
Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
Ehe. Haya, mpe. Ni Mayahudi
Kwa hivyo ilikuwa Mayahudi kwa dini yao.
kwa dini yao.
Ya, sawa.
Eh,
Hiyo dini ilikuwa Uislamu ama ilikuwa Uislamu.
ulikuwa Uislamu. Eh.
Sawa. Soma Quran 2 137 135 36.
Haya, mpe akusome. Hauna guess guess 137, 135, 136.
Tumesoma ni kwenye hii Quran na tukramba na itusaidii sana.
Mpe akusomee. Haya, sawa. Msomee Qur'ani sura ya 137. Ako simu, mpe next. Mpe next. Haya. Rafiki yangu, habari yako?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Eh?
Mike.
Mike. Okay, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Una swali ya kuuliza Waislamu?
Kwa sasa lakini niko tu na Ya kusoma zaidi.
Ulikuwa na matumaini ya
kusoma zaidi.
Kusoma zaidi. Uko tayari nikufundishe zaidi?
Nitarudi.
Nikufundishe tu saa hii. Au uko tayari kwa Muislamu?
Siko tayari kwa Muislamu.
Lakini uko tayari kujifunza Uislamu?
Niko tayari kujifunza dini, sio Uislamu pekee.
Oh, kujifunza dini.
Dini yote.
Haya, sasa nakufundisha, sikiliza vizuri sana. Nini maana ya dini? Eh?
Dini.
Ni nini maana yake?
Dini ni imani.
Dini ni imani. Aliyekwambia dini ni imani ni nani?
Sikuambiwa.
Dini ni njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza hiyo Qur'ani sura ya 3:99 na Ayubu 4:6. Tukuonyesha kwanza dini ni nini? Maana yake ni njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Inaitwaje sasa hiyo dini ya kufika kwa Mungu? Soma hiyo. Naam.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
sema, enyi mliopewa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu na njia, dini ya Mwenyezi Mungu?
yani Mpe dini ya Mwenyezi Mungu, maana yake njia ya kufika kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Ndio imeelezwa ndani ya Qur'an na katika Biblia pia ukisoma Ayubu 4:6 ni the same. So hii njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu inaitwaje na iko vipi? Biblia imeeleza kupitia dua ya Daudi kwamba njia hiyo ina sifa yake. Sifa yenyewe ni hii 27:11 kitabu cha Zaburi, kisha utayarisha Qur'ani 6:126, hapo atakuwa ameelewa. Nimueleweshe vizuri kuhusu dini na njia, kisha baadaye asilimu Mungu akipenda inshallah. Soma hiyo 27:11 kitabu cha Zaburi.
27:11 Inasema Inasema hivi.
inasemaje? Ehe. Naam.
E Bwana,
Daudi huyu anaomba, anasema e Bwana Mungu,
unifundishe njia yako,
yani unifundishe dini yako
na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Mpe. Daudi anasema e Bwana Mungu, nifundishe njia yako, yani dini yako, si ni kweli? Na hiyo dini anasema niongoze katika njia iliyofanyaje? Kwa hivyo dini ya kufika kwa Mungu sifa yake ni njia iliyofanyaje? Iliyonyooka. Sasa tunaangalia hii njia iliyonyooka inaitwaje? Ikiwa inaitwa Uislamu, basi iseme Uislamu ni njia iliyonyooka. Ikiwa ni Ukristo, basi Biblia iseme Ukristo ni njia iliyonyooka. Kwa kuwa mimi ni Muislamu, inafaa nithibitishe hii njia iliyonyooka ni Uislamu, na ushahidi na utoa ili wewe uamini. 6:126 Qur'ani
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Inasemaje?
Na hii dini ya Uislamu,
sikiliza vizuri, na hii dini ya Uislamu,
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpe. Umesikia vizuri? Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Ya nani?
Yake Mwenyezi Mungu.
Bas, uko tayari kuifuata?
Hapana.
Shida? Huyu mwenye amejishika mashavu akae pale. Haya, kaa pale. Kaa pale na unauliza swali sahihi. Kaa pale.
Achana na huyu, huyu asiingie bwana.
Haya, mchungaji apewe kiti pia. Kaa hapo wewe. Kaa hapo, ndo next. Mchungaji akae pale sasa. Rafiki yangu, si tumefundishana? Daudi anaomba afundishwe dini ya Mungu. Akapeana sifa ya dini ya Mungu ni njia iliyofanyaje?
Imenyoka.
Hiyo njia iliyonyoka tulitafuta jina lake, tukaambiwa ni dini gani?
Uislamu.
Tukaambiwa ni dini gani?
Uislamu.
Uislamu. Imeandikwa ama ni maneno yetu?
Imeandikwa.
Kilichoandikwa inafaa tufuate au tupinge?
Chenye kimeandikwa tunafuata.
Uko tayari kuifuata?
Hapana.
Kwa hivyo unapinga yaliyoandikwa?
Sipingi yale yaliyoandikwa.
Kama upinge unafaa kufanyaje?
Okay, tashwishi yangu ni moja. Si moja lakini ni hili.
Na kuongezea nyingine tena. Hiyo ni sifa ngapi? Moja.
Moja.
Naenda sifa ya pili. Mpe huyo 21:32 Mathayo. Njia maana yake dini. Sasa angalia hiyo dini Sifa yake ni gani? Tunafundisha mtu polepole. Mchungaji kelele tu yeye. Soma hiyo.
21 32 inasema, Inasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
32. Inasemaje? Ehe. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa dini ya haki, yani njia maana yake ni dini, dini ya haki.
Ninyi msimwamini.
Nyinyi hamkumwamini. Mpe. Tunaambiwa Yohana alikuja na dini ya dini, njia ya haki, yani dini ya haki, lakini nyinyi hamkufanyaje?
Tuko
So hii dini sifa yake ni ya haki, si ni kweli? Tutafute andiko, kama ni Ukristo iseme Ukristo ni dini ya haki, kama ni Uislamu iseme Uislamu ni dini ya haki. Kwa hivyo tunatafuta jina la dini ya haki, sawa? Kama ni Uislamu itaje ni Uislamu, kama ni Ukristo itaje ni nini? Ukristo. Dini ya haki aliyokuja nayo Yohana, sawa? Wacha tuangalie kama ni Uislamu. 3:19 Qurani, inna dina inda Allahi. Yaani hapo tunakuonyesha kimaandiko tu, wewe mwenyewe ukubali tu, wala usikatae. Soma hiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ehe, dini ya haki aliyokuja nayo Yohana mbele ya Mwenyezi Mungu Mpe hiyo dini ya haki ambayo walikuja nayo manabii inaitwaje?
ni Uislamu.
Pale imetaja ni dini gani?
Qur'an inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
mbele Ni Uislamu. Na tumeona Yohana alikuja na dini ya ambayo tulikuwa tunatafuta jina lake tukapata inaitwaje?
Dini ya haki.
Inaitwaje? Umeisoma pale?
Mwalimu kidogo nidhamu hapa hapo. Jamaa.
Haya, chukua kiti kuja karibu na Abu Jahal mwenzako, kuja hapa. Haya, wewe simama kiti, kuja karibu na Abu Jahal. Unajua Ibilisi na Ibilisi wakikutana game draw, ikae pamoja. Hawa innocent wafundishe moja moja. Ah, chukua kiti kuja upande huu, kuja upande huu, ah, kuja upande huu, kaa karibu na Abu Jahal. Wewe nasema hivi hapa, it is not a request, it's an order. Kuja upande huu, ni order, kuja upande huu au uende nyumbani. Ni order. Kwa ndio hivyo, hatukuogopi, tukuogope wewe ambao una simu ya mkopo. Kaa huko, kaa upande huo shekhe. Tukuogope wewe unakula nguruwe, sisi tunakula nyama ya ngamia. Angalia huyu mtu. Rafiki yangu, unanisikiza vizuri? So tulikuwa tunatafuta dini ya haki aliyokuja nayo Yohana, tukapata jina lake inaitwaje?
Qur'an haijasema Yohana alikuja na dini.
Sio Qur'ani imesema Yohana alikuja nayo. Yohana ndo alikuja na dini ya haki. Sasa tunatafuta hiyo dini ya haki inaitwaje? Sawa eh?
Mafunzo tu.
Yote unaona, Yohana katika Uislamu anaitwa Yahya bin Zakaria, tunamwamini 100%. Yesu ambaye nyinyi mnamtajataja mara Mungu mara mwana wa Mungu, anatajwa msikitini kila siku, na baadhi ya misikiti inaitwa Masjid Maryam ama Masjid Isa ibn Maryam. Tunamkubali Isa ibn Maryam kuwa ni mtoto mtakatifu alizaliwa kwa miujiza. Tunamkubali Yesu, Musa na Ibrahimu. Kwa hivyo Qur'ani ni summary ya stori za wale manabii waliopita. Kwa hivyo wale manabii waliopita, ukitaka kupata habari zao utaipata ndani ya Qur'ani. Mfano, tumezungumzia Daudi na tukazungumzia Yohana, si ni kweli? Si tumezungumzia Yohana tukazungumzia Daudi. Msikilize Musa ndani ya Qur'ani 10:84. Qur'ani ukosi kitu my friend, kila kitu iko ndani ya Qur'ani.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na Musa akasema,
Unasikia vizuri eh? Na Musa akasema, akasemaje?
Na Musa akasema, Enyi kaumu yangu,
Anawaambia watu wake, enyi watu wangu,
ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtegemeeni Allah peke yake.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Mpe. Qur'ani imetufundisha Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu wa kweli.
Kwa kweli.
Musa ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, Yohana ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, mimi ni Muislamu, msomaji ni Muislamu. Wewe tu ndo umebaki, unasubiri nini? Nini unasubiri?
Swali.
What are you waiting?
Swali.
Swali umepata sasa, uliza.
Swali. Katika Biblia na maandishi yote ya Biblia na Qur'an ni the same.
Kuna baadhi zinafanana, kuna ingine inapingana.
Kwa hivyo kwa Qur'an tumepata kwamba Musa anasema ile njia ya haki ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Lakini hiyo haitaki.
Kwa Biblia?
Na kama Mkristo inafaa nifuate.
Na Biblia ikisema Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu?
Haiwezi sema sana.
Ikisema saa hii tukitoa iseme, Na ndio tukitoa iseme walikuwa ni Waislamu, tena wanavua viatu.
Haiwezi sema.
Si Waislamu msikitini wanavua viatu? Wewe Evans, Evans, tafadhali toka nje, toka nje. Wacha kelele, toka nje tafadhali. Hatutaki mkutano wako. Toka.
Qur'an imesema moja kwa moja kwamba wale Musa na watu wake wote Waislamu Musa anawaambia kama nyinyi kweli ni wa Mwenyezi Mungu, fuateni Islam.
Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu kabisa. Kabisa.
Lakini nataka kama unataka kuniprovia point kwa Biblia, Sema, Musa na watu wake
Yes. Iseme hivyo. walikuwa ni Waislamu. Nikitoa kwa Biblia utasilimu?
Leta.
Utasilimu? Utafuata ya ukweli? Mimi nitatoa, lakini nataka tu uconfirm from your side kwamba tusitoe tu kwa na wewe hutaamini. Utaamini tukitoa?
Tukianza nilisema nahitaji
Haya, nakusaidia kwa sababu ya elimu, sawa eh? Si lazima usilimu, kwa sababu katika Uislamu la ikraha fi din, hatulazimishi mtu. Unaweza ukaona ukweli na uondoke, na bado tukakusaidia kuondoka, sawa eh? Si lazima usilimu, lakini muhimu tukuelimishe. Biblia kwanza tulionayo sio ile original, tuko na tafsiri. Uzuri Qur'ani, hebu angalia, kuna language mbili hapo, kuna kulia na kuna kushoto. Ni lugha gani na gani hapo unaona?
Kuna Kiswahili na Kiarabu.
Kiarabu imewekwa Kiarabu ili huyu mwenye ametafsiri hii Kiswahili, iwapo atakosea na mimi najua Kiarabu, nitaconfirm kwa ile original script, sawa eh? Ndo nijue hii kitu imekuwa translated, kama imekuwa translated vizuri ama vibaya, sawa eh? Biblia yote ni translation. Katika translation waliongozwa na Roho Mtakatifu wakatufafanulia maandiko wakisema Musa na watu wake ni Waislamu. Ushahidi 3:5 kutoka African Bible. Soma, na yeye ni Mwafrika, haina haja nimsomee European Bible. Yeye ni Mwafrika, tunamsomea African Bible kutoka 3:5. Soma andiko, soma sharhi ya ufafanuzi, kwa sababu yote ni translation, hatuna ile original. Na umuonyeshe kabisa, na uanze na pale inasema kwa Waislamu. Soma 3:5.
3:5 inasema, Hapo Bwana akasema,
Muonyeshe. Wewe sikiliza, Mungu anaongea na Musa akamwambiaje?
Usikaribie hapa,
Musa, usikaribie hapa.
Vua viatu vyako miguuni mwako,
Musa anaambiwa vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana
kwa maana mahali hapo umeposimama
mahali hapo uliposimama
ni nchi takatifu.
Mpe. Tunaambiwa Musa aliambiwa avue nini?
Viatu.
Mahali amesimama ni nchi Sasa swali sasa ni Musa na watu wake wakati wanavua viatu walikuwa ni dini gani?
Patakatifu.
Soma sharhi yake hapo kwa Waislamu, anzia.
Inasema kwa Waislamu, Maya.
Hapana, kwa Wakristo.
Kwa Waislamu, Kwa Waislamu,
Muonyeshe. Inasema kwa Wakristo. Imesema Waislamu. Aendelea sasa.
Kwa Waislamu kuvua viatu
Kwa Waislamu wakati wa Musa kuvua viatu
bado ni ishara ya kawaida
bado ni ishara ya kawaida ya heshima
ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Mpe. Tunaambiwa wakati wa Musa, Waislamu wakati wa Musa kuvua viatu bado ni ishara ya heshima wanapoingia wapi?
Msikitini.
Kumbe katika Biblia Musa na watu wake ni Waislamu na wanaingia wapi?
Msikitini.
Ni kitabu gani imesema? Kwa mfano muonyeshe ni kitabu gani inasema hivyo. Mfungulie huko juu, huko huko imeandikwa African Bible, hii inaonyesha kila kitu, aone vizuri huko mbele mbele mbele. Toa hiyo cover ya juu, cover ya pili inasemaje? Hiyo ingine hapo mahali imetandikwa African Bible imeandikwa nini?
Biblia ya Kiafrika.
Hiyo ni Qur'ani ama ni Biblia?
Ni Biblia, ni Qurani? Sasa si umeona sasa eh?
Sijajibu.
Sasa swali ile tuko nayo ni hii. Kwa nini Biblia inataja Musa, tena inataja watu wake ni Waislamu, tena inasema wanaenda msikitini? Kwa nini? Why? Hao waliotafsiri waliongozwa na nani? Si ni Roho Mtakatifu?
Mzee. Okay. Hii ni Biblia ya Kiafrika.
Kabisa. Na wewe si ni Mwafrika?
Ni mimi ni Mwafrika.
Sasa kwa hivyo Biblia yako inasema Musa na watu wake ni kina nani?
Lakini swali hili.
Nauliza.
Hii Biblia ile ni moja.
Nini?
Hii ile hii hapa. Na ile maelezo yao ni
Sasa wewe yaani mimi si Muislamu, mimi ni Muislamu, wewe si Mkristo, si kweli? Tuambie hizi Biblia zina za wapi hizi? Na ni gani ya Mungu? Wewe ndio tueleze. That's none of our business. Sisi ni Waislamu, si ni kweli? Kitabu yetu inaitwaje?
Qur'ani.
Affair ya Biblia inatuhusu sisi? Is it our business? It's none of our business. Biblia ni yenu nyinyi. Swali sasa, hiyo Biblia yenu, Uislamu na Waislamu inafanya nini huko ndani? Kama mfichwi kitu, lazima kuna kitu mlifichwa. Kuna kitu mlifichwa kule kanisani, hamuambiwi. Swali sasa, kama ni hapana, hiyo Biblia ambayo imetaja Waislamu, imetaja msikiti, tena imetaja Musa, kwa nini? Kama mfichwi kitu.
Okay.
Umenielewa sasa? Kuna kitu unaona hapo eh?
Hapana.
Eh?
Nimeona tofauti ndio. Ninajua vizuri kwamba ile Biblia pale ikifunguliwa, content yake itakuwa tofauti na hii imeandikwa.
Hii inaitwa King James. Hii inaitwa African Bible. Hii African Bible ni ya Catholic. Ilianza hiyo ya Catholic, baadaye watu wakaprotest, ikatengenezwa Protestant Bible inaitwa King James. Kwa hivyo hii ni ya Maprotestant, wakapunguza baadhi ya vitabu na wakapunguza baadhi ya maandiko iliyokuwemo kwenye ile Biblia ya mwanzo. Kwa hivyo hii Biblia tuliyosoma ni ile ya Catholic ya mwanzo, ikaja hii ya mwisho. Umenipata vizuri eh? Hii ni ya Protestant, walio protest. Tunajua makanisa ya Protestant. Wewe ni Mkatoliki ama ni Protestant?
Mimi ni Katoliki.
Wewe ni nani? Na hiyo Biblia tumesoma ni ya Catholic ama ni Protestant? Hiyo ni ya Catholic, ni yenu sasa.
Swali.
Subiri sasa, hii ya Catholic na yeye ni Mkatoliki, ndio tumesoma. Hii si imesema Musa na watu wake ni Waislamu? Si imesema hivyo? Kuna hii ingine sasa ya Catholic inasema Wakristo ni wapagani. Haijasema tu Waislamu ikanyamaza, ikaongea pia kuhusu Wakristo. Haikuwasifu, haikusema ni watu wako sawa, ilisema ni wapagani. Mtu asome 3:17 wa Galatia, kitabu cha Imprimatur, Biblia ya Katoliki. Soma sasa aone. Hii imetaja Musa na watu wake ni Waislamu. Je, Wakristo nao? Ikasema hapana, Wakristo ni wapagani. Ndio imesema hivyo. Sasa chagua, utabaki kuwa mpagani au utaenda katika dini ya Musa na manabii. Na ni Biblia yako hiyo, hata sio affairs za Qurani. That is your own Bible. Tungekuwa tunasoma Qurani ungesema hiyo ni ya Waislamu. Angesema hii ni yenu. Sasa tumerudi kwenye kitabu yenu sasa. 3:17 wa Galatia
Inasema 3:17.
Inasemaje?
Nisemalo ni hili, agano ni moja kwa mzao wako, yani Kristo.
Ehe, endelea. Endelea sasa, enda kwa sharhi sasa.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli
Mungu Mungu alitoa ahadi katika babu za Israeli.
bila kuwadai kushika Torati.
Endelea.
Wayahudi
Sikiliza vizuri. Wayahudi Ehe,
Wayahudi kusadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
ehe, Endelea.
Kwa hivi Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Nini? Ehe. Hapana, Wakristo watu wa Mungu.
Maya maya, Wakristo wapagani.
Rudia tena. Nani? Imesema wacha Mungu.
Maya, Wakristo wapagani.
Ehe. Muonyeshe aone.
Umeona?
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 Imesema Wakristo ni
Wakristo wapagani.
Oh, subiri sasa. Huku Biblia inasema Wakristo ni wapagani. Huku inasema Musa na watu wake ni dini gani?
Waislamu.
Sasa ungefuata gani? Ungefuata hiyo wapagani au hiyo?
Unawacha hapo.
Ah, nini naacha? Soma.
Nataka arudie hapo.
Arudia hapo. Kwa hivi ehe.
Kwa hivi kwa hivi
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo Wapagani.
nani? Kina nani? Mpe. Inasema Wakristo nani?
Wapagani.
Kumbe ukiwa Mkristo wewe ni
Ngoja. Nasema hivi. Ukisoma hapo inasema kwamba Wayahudi walikuwa hawaamini kwamba, yaani walikuwa wanaamini kwamba mtu anapata wokovu katika Torati.
Hiyo ni Wayahudi wanaamini hakuna wokovu ila kwa kushika Torati. Sikize. Na wanasema hivyo kwa sababu amri 10 iko ndani ya nini?
Kwa Torati.
Wanasema watu lazima warudi kwa kitabu gani? Torati.
Kwa Torati ndio wapagani.
Sasa walioona Wakristo wakasema hawa ni Kwa hivyo Wayahudi na kitabu cha Biblia wakiwaona Wakristo wanajua ni
wapagani. wanajua Wakristo ni wapagani.
Na wewe ni Mkristo au?
Okay.
Wewe ni Mkristo?
Kidogo.
Ngoja, wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo wewe ni Unaona?
Hapana, mimi ni Ngoja ni
Unaona hata hii jina, subiri, hata tusiende mbele, hata hii jina nyinyi kuitwa Wakristo ilitengenezwa na wapagani, sio Mungu. Ushahidi 11:26 Matendo ya Mitume. Hii jina hiyo hiyo.